Mtazamaji wa TBC1, karibu katika Kurasa Darasa. Na kurasa zetu leo tutazifungua kutoka katika kitabu hiki kinachosema kwamba zifahamu nguzo tano za furaha ya kweli maishani. Na mwandishi ametupa nguzo hizo, ya kwanza ikiwa ni kutambua kusudi la maisha yako, na nguzo ya pili akisema ni kumtumainia Mungu, nguzo ya tatu ni upendo, na nguzo ya nne uwe mtu mwenye shukrani, lakini pia akamalizia na kujali afya yako. Ili kufahamu haya yote, endelea kusalia nami ndani ya Kurasa Darasa, na utakuwa nami mtangazaji wako Violet Mbaruku. Karibu. Na mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali, Kurasa Darasa leo inakujia kutoka mtaani, na hapa anazungumza na wananchi. Mambo vipi?
Safi dada mzuri, karibu.
Asante. Waitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Omari. Yeah.
Sawa. Sasa kama tunavyofahamu kwamba leo tunafungua kitabu chetu hapa, na kitabu chetu kinazungumzia nguzo tano za furaha maishani. Labda tu tuanze kwako wewe, ukisikia neno furaha unapata picha gani kichwani?
Katika tafsiri yangu, katika furaha ni kitu ambacho kinamfanyia mtu nafsi yake kufurahi katika jambo lake lolote liloenda sawa, au katika jambo ambalo unalipenda lakini ukapatikana furaha. Kwa hiyo unatengeneza kitu kinachoitwa furaha. Kwa idea ndogo jinsi ninavyoelewa mimi.
Kwako wewe ni vitu gani hasa huwa vinakupa furaha?
Kwa mimi upande wangu kiukweli vitu ambavyo vinavyonipa furaha, kama nikiona mambo yangu yameenda vizuri, nimefanikiwa masuala yangu katika kazi zangu, au nimefanya kitu kizuri, nikawa na wenzangu, nikaja kufurahi na kuwa nimepata furaha katika nafsi yangu. Ya, kwa hiyo nakuwa napata furaha zaidi.
Tupe tukio moja tu, ni tukio gani maishani ambalo limewahi kukupatia furaha ambayo hautaweza kusahau?
So kweli dada, naweza nikahadisia. Nakumbuka kipindi nilikuwa nasoma, nilikuwa na wenzangu sana katika ile form 2 kufaulu kwenda form 3. Lakini katika hao tulibahatika kufaulu watu watatu. Kwa hiyo wengine walikuwa wamepata ile biro wakawa wamefeli, sisi tukapatikana kufanikiwa kufaulu. Kwa hiyo nilipata furaha sana, nikawa nimefurahi nafsi yangu, nikawa na furaha zaidi.
Sawa. Sasa furaha hii bwana huwa haiji hivi hivi. Hebu tuambie wewe, labda ni huwa unafanya vitu gani ili uwe na furaha hasa?
Nakuwa napenda kufanya vitu ili na furaha, vile vitu ambavyo navipenda katika nafsi yangu. Nakuwa nakaa na wenzangu vizuri, napenda kucheza michezo, au sio, nipate furaha. Napenda kujisomea vitabu mara nyingine. Wakati mwingine nikiwa na nguvu, nimeamka vizuri nipate furaha, napenda kufanya mazoezi katika hali ya kuwa huku bichi na kuwa napata furaha zaidi.
Tukisalia hapo kwenye vitabu, ni vitabu vipi huwa unapenda wewe kusoma? Kwa sababu kwenye vitabu tunaamini kuna maarifa ya kutosha na maarifa ambayo ndio chanzo pia cha furaha.
Vitabu napenda kusoma vingi. Kama hivi leo tunaweza kuona hapa kitabu ambacho kinasema Zifahamu Nguzo Tano za Furaha ya Ukweli Maishani. Lakini hiki kama nakiona nilipata taarifa kwa mwenzangu, ila kuna vingine ambavyo nilisoma vikawa vimenijenga kupitia mfumo wa vitabu. Yeah.
Na nini wito wako kwa wananchi wengine ambao bado hawasomi vitabu?
Naweza nikasema vitabu ni vizuri kama ulikuwa una tabia ya kusoma vitabu, penda kujifunza na kufuatilia vitabu kwa sababu vinakujenga. Hata ukiwa hauna ile furaha au umekaa na msongo wa mawazo, lakini ukisoma vitabu unapata kufahamu vitu fulani na kujifungua kiakili na kuwa vizuri katika maisha yako yanayoendelea kila siku. Kwa hiyo vitabu ni vizuri katika mfumo wa kujijenga kusoma.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumeangazia kitabu hapo kama chanzo cha maarifa na taarifa pia ambayo inaweza kumpatia mtu furaha. Na wako watu wengi mtaani ambao wamekuwa wakipitia changamoto, matatizo, lakini hawajui ni wapi pa kutatua. Wakati huo vitabu vinaweza kutatua changamoto hizo. Pengine nini wito wako kwao? Hasa wale wanaopitia changamoto, unawaambia nini?
Mimi napenda wakae karibu na mfumo wa kusoma vitabu. Yaani hata kama vinakuwa vinapatikana tofauti na upatikanaji wao, wapate tu kujifunza kukaa karibu na kufuatilia vitabu katika kusoma. Vitabu ni vizuri, vinatujenga sana.
Kwako binafsi vimekusaidia kwa kiasi gani?
Kwa asilimia kubwa sana, kwa nafasi kubwa sana. Vitabu vimenifanya nikae vizuri. Napenda kusoma vitabu kiukweli. Vitabu ni vizuri ukijijenga kusoma. Kwa hiyo nahisi napenda kusema hata kama sio kuwa na ile desturi ya kusoma vitabu, basi awe na hali ya kufuatilia vitabu. Vitabu vinajenga, vitabu vinafundisha, vitabu vinatoa uchovu, vitabu vinaleta furaha kiukweli ninavyofahamu mimi. Yeah.
Hebu tupe kisa mkasa kimoja ambacho kimewahi kukunyima furaha.
Nilikuwa nataka nisafiri na wenzangu. Kwa hiyo nilikosa furaha baada ya kukosa ile hali ya kuchangia ule mchango wa kwenda kipindi tunasoma. Matukio yangu mengi wanaenda tu kipindi tunasoma. Kwa hiyo nilikosa ile hali ya kuchangia mchango, wenzangu wakabahatika kuchangia, afu mimi nilipewa ile kesho yake. Kwa hiyo nilikosa furaha.
Nikapata changamoto sana, ikawa hivyo yani.
Okay, ilikuwa ni wakati bado unalipiwa pesa na wazazi?
Maana tulikuwa tunasoma kupitia wazazi ndio wanatulipia ada.
Ah, okay. Vaa viatu vya mzazi sasa, kwamba mzazi alikosa pesa siku hiyo ya wewe kukulipia kwenda huko ulikotaka kwenda. Pengine ungekuwa wewe ndio mzazi, ungefanya nini labda?
Hata yeye mwenyewe alivyokuwa yeye kunisaidia, sio kama alikuwa amekosa kupenda kunisaidia, sema tu mambo yake nahisi alikuwa ameenda sawa, kwa sababu alikuwa ananifanyia vitu vizuri sana. Ila tu nilikosa furaha, nikapata hiyo changamoto baada ya siku ile kukosekana kulipiwa ile mchango kwenda na wenzangu katika tour ya pamoja.
Tukisalia hapo, hiyo ni kwa upande wako. Sasa kuna wengine kutokana na upungufu wa maarifa wanakosa labda tuseme pesa, tuchukulie ile kile kitu kilichokuta wewe, wanakosa pesa na chanzo kikubwa ni kukosa maarifa. Ehe, pengine wewe unadhani kwa watu kama hawa wanaopitia changamoto, hawana pesa, ndoa zinawasumbua na vitu vingine vingi, unawaambia nini kuhusu kusoma vitabu ili wapate maarifa ya kukabiliana na hizo changamoto kama pesa na vingine vingi?
Hiyo ndio inaosema mwanzo, kwa sababu wasome vitabu, kwa sababu unaweza ukakuta kwenye changamoto yako, kwenye tatizo lako, kumbe ukawa unapenda kusoma kurasa za vitabu, ukakuta ile tatizo lako, kumbe kuna kitu ambacho kimeandikwa kama ile tatizo, ukapata kujikwamua na kujitatua lile tatizo. Kwa hiyo napenda tu wasome vitabu na wafuatilie vitabu, maana vitabu zina series nyingi na tafsiri nyingi katika kusoma. Kwa hiyo ukajikuta kumbe una kitu chako ambacho kinakusononesha siku zote na kukosesha furaha na kukunyima kitu kukaa na amani, lakini ukajikuta kitabu fulani umesoma ukajikamua kidogo, mambo kidogo yakawa marahisi katika upande wako tena.
Mtazamaji, bado tunaendelea kuzifungua kurasa zetu kutoka mtaani, na hapa niko na mdau mwingine, yeye ni mpenzi wa vitabu. Mambo, jitambulishe.
Poa. Naitwa Joani. Joani Moras.
Wewe ni mpenzi wa vitabu, umewahi kusoma kitabu gani?
Mabara the Farmer.
Wakumbuka jina la mwandishi?
Ndio. Richard Mabara.
Sasa leo tunacho kitabu hapa kinasema kwamba ni Zifahamu Nguzo Tano za Furaha Maishani. Hebu tuambie, unaposikia neno furaha unapata picha gani kichwani?
Furaha, yani furaha, upate mtu anayeweza kukupa furaha au vitu vinavyoweza kukupa furaha.
Na kwako wewe sasa, yani ukisikia neno furaha unaelewa nini?
Yani furaha ina mambo mengi. Kwanza unaweza ukawa na mtu anayekupa furaha au kitu unaweza ukawa nacho kinaweza kukupa furaha. Yani kinaweza kukupa furaha sana. Kwa mfano ukawa na rafiki yako, mnapendana sana, mnapeana furaha kila dakika, yani hamjakwazana kwa chochote kile.
Na furaha ni lazima itoke nje, yani kwa rafiki au vitu?
Hapana, unaweza hata ukawa kwa nyumbani, ndugu yako, mama, baba, upendo wa pale nyumbani inaleta furaha.
Kwako wewe binafsi, labda furaha yako huwa inatokana na vitu gani labda?
Furaha ni vitu vingi sana, ina mambo mengi sana.
Vitabu pia, unaposoma vitabu huwa unapata furaha?
Ndiyo, inaleta furaha sana.
Sawa. Sasa kwenye jamii huwa kuna changamoto mbalimbali na vitu vingine vingi sana, lakini kwenye vitabu kuna hazina kubwa zimefichika kama maarifa pamoja na vitu vingine vingi. Pengine angesoma kitabu fulani kingemsaidia kupata pesa. Kwako wewe sasa, hebu tuambie ni kitu gani ambacho kimewahi kukunyima furaha kutokana tu na kutokuwa na taarifa sahihi?
Kusema ukweli, kutokana na mimi, hamna kitu ambacho kiliwahi kuninyima furaha. Kutokuwa na pesa sio kukunyima wewe furaha. Yaani kutokuwa na pesa wewe sio kukunyima wewe furaha. Kwa sababu najitia moyo mimi kama mimi.
Hicho ni mojawapo tu.
Ipo siku nitapata.
Kuna magonjwa pia tunayapata kutokana na kutokuwa na maarifa ya kutosha. Huoni pia hayo pia huwa yanakosesha furaha?
Ni kweli anakosesha furaha, lakini kwangu mimi haijaitokea.
Kila kitu kwako kipo sawa. Haya, wito wako nini kwa Watanzania ambao bado hawajaanza kusoma vitabu au hawapendi, hawajavipa vitabu kipaumbele?
Kusoma vitabu mtu sio kama tunamlazimisha au mtu ati tunamwambia asome kwa lazima, hapana. Ni yani nia mtu asome au asisome. Lakini kusoma vitabu ni vizuri sana.
Ni vizuri kusoma vitabu kama vitabu vyetu hivi vya kina Hawa the Bus Driver, vya kina Mabara the Farmer, vinakupa moyo. Unaweza ukafanya kazi ukapata pesa, furaha yako ikarudi. Kama Hawa the Bus Driver hapo alikuwa anafanya kazi yake kwa ya gari, analisha watoto wake na furaha yake ipo.
Una mpango wa kusoma vitabu vingine zaidi?
Ndio.
Vitabu gani hivyo? Vinavyohusu nini yani?
Vinavyohisi vitu vingi sana. Nahitaji kujua mimi kama mimi.
Nataka kimoja.
Vingi sana. Siwezi kusema navijua, lakini nitakapovikuta.
Naam, mtazamaji wa TBC1, bado tunaendelea na Kurasa Darasa na tunaendelea kuzifungua kurasa nyingi kutoka katika kitabu chetu cha Zitambue Nguzo Tano za Furaha Maishani. Na kama nilivyokujuza hapo awali, nguzo ziko tano. Ya kwanza ni wewe kufahamu kusudi la Mungu, na nguzo ya pili ni wewe kuwa na Mungu, na nguzo ya tatu upendo, nguzo ya nne afya, na nguzo ya tano kuwa na shukrani. Niko na mdau hapa ambaye yeye pia huwa anasoma vitabu sana. Habari kaka?
Salama kabisa dada, habari ya kwako?
Salama, jitambulishe.
Mimi naitwa Tony Guta. Mimi ni mjasiriamali, nafanya kazi ya kutoa ushauri kwa wafanyabiashara. Asante sana.
Asante Tony Guta, karibu sana ndani ya Kurasa Darasa.
Asante sana.
Ya, na leo tunacho kitabu chetu hapa kwamba Zifahamu Nguzo Tano za Furaha Maishani.
Naam.
Kwa kuanza kabisa, furaha ni nini?
Kwangu mimi nafikiri furaha ni ile hali ambapo mtu anafanya yale mambo ambayo yanamfanya ajisikie moyo wake, mwili, akili kwamba imeridhika. Yani imepata kile kitu ambacho kinamfanya aondoke katika ile hali ya huzuni kwenda katika hali ambapo anajihisi kwamba anafurahia, yani anafurahia kama ni maisha, vitu vya namna hiyo.
Wewe ni mdau wa kusoma vitabu.
Naam.
Ni kitabu kipi ambacho umewahi kusoma?
Kwa kweli huwa nasoma vitabu vingi sana kutokana na nature ya kazi yangu. Hasa hasa huwa nasoma vitabu ambavyo vile vya kwa ajili ya kuwapa watu inspiration. Sawa. Kwa sababu nature ya shughuli zangu ninazozifanya mimi ni kukutana na watu, ni kusaidia wajasiriamali. Sasa inabidi mara nyingi niwe na uwezo wa kuwapa motivation ili waweze kutoka katika hali waliokuwa nayo kwenda katika hali ya pili. Vile vile katika shughuli zangu nyingine kama MC, nahitaji kuwa katika ile hali ya kuwafanya kama ni wageni waalikwa katika shughuli ambao wamekuja pale wapate ile hali ya kujisikia ya kwamba wanafurahia ile shughuli ambayo inaendelea pale.
Kati ya vitabu ambavyo umewahi kusoma, umewahi kusoma labda kitabu kinahusiana na furaha?
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba kimehusiana na furaha, lakini nimesoma vitabu ambavyo ndani ya hivyo vitabu kuna kuwepo na parts ya kuhusiana na mtu kuwa na furaha. Naam.
Okay. Ni kwa kiasi gani vitabu hivyo vimekuwa vikikupa furaha maishani?
Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu pale ambapo unafahamu ya kwamba ni vitu gani mtu anatakiwa avifanye ili atoke katika hali ya huzuni, inanifanya mimi niwe na uwezo wa kuwaelekeza watu wengine, kwa sababu katika hali ya kawaida hasa kwa wajasiriamali wanakuwa katika na wakati mgumu sana. Unajua, kufanya biashara ni swala la kuwa unapambana kila wakati. Kwa hiyo mara nyingi wafanyabiashara anajikuta ya kwamba anakuwa na msongo wa mawazo, anakuwa kama na depression, anakuwa na matatizo, madeni, biashara haiendi vizuri na nini na vitu vya kama hivyo. Kwa hiyo anapokuwa anapata access ya kuweza kusoma au kupata mtu ambaye amesoma vitabu ambavyo vinamwelekeza ni jinsi gani anaweza akaondoka katika hiyo hali aliyokuwa nayo ili aweze kupata furaha, kwa sababu katika maisha ni lazima uwe na uwezo wa kuweza kubalance maisha. Sawa.
Tukisalia hapo kwenye matatizo, ni kweli jamii zimekuwa zikikutana na matatizo mengi sana, na chanzo kikubwa ni upungufu wa maarifa tunasema, na maarifa hayo yanafichwa kwenye vitabu.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa kabisa. Kweli kabisa.
Ehe, labda pengine unamwambia nini mtazamaji kuhusiana na kusoma vitabu?
Unajua katika sisi tulivyokuwa tumekuzwa katika jamii yetu ni kwamba tumekuwa na ile hali ya uvivu. Watu wanapenda sana kuwa wanamegewa na kulishwa, lakini hamna kitu ambacho ni kizuri zaidi kama mtu akiwa anapata nafasi ya kuweza kufungua vitabu na kuweza kupata knowledge ambayo inaweza kumpa maarifa ya kukabiliana na hali aliyonayo na kuweza kujipatia sio tu furaha na kuweza kufaidi maisha. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba kwa sasa hivi vitabu vimekuwa simplified, yani imekuwa ni rahisi zaidi. Sio lazima usome hard book, sawa? Sasa hivi watu wengi wana simu za mkononi ambazo unaweza kuaccess internet na kila kitu. Kuna vitabu ambavyo vipo unaweza ukavisoma katika soft copy form. Kwa hiyo nawashauri ni kwamba ni maarifa ya kila siku ya mwanadamu yapo kwenye vitabu. Kwa hiyo nawashauri ya kwamba tujaribu kuwa na utaratibu wa kusoma, kwa sababu ndani ya vitabu ndipo kulipokuwa na kila kitu. Kuna knowledge za kutosha ambazo zinaweza kutusaidia katika maisha.
Asante sana kaka Tony. Naam, mtazamaji, kama ulivyopata kusikia kwamba ndani ya vitabu kuna hazina ya kutosha, na ndio maana tunaendelea kuzifungua kurasa hizi. Tafadhali endelea kusalia nami. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kurasa Darasa, na hapa nimekutana na bidada. Mambo, waitwa nani?
Poa. Naitwa Aziza Mbwambo.
Aziza, tuambie, wewe ni mpenzi wa kusoma vitabu?
Ndiyo, napenda kusoma vitabu vya aina mbalimbali.
Vinavyohusu nini hasa pengine?
Hadithi, afya, mambo ya kuelimisha. Yes, ndiyo.
Sasa leo tunajadili kuhusu kitabu kwamba zifahamu nguzo tano za furaha ya kweli maishani. Aziza, tuambie, umewahi kusoma kitabu chochote kinachohusiana na furaha?
Ndiyo, nimeshasoma.
Kitabu kipi hicho?
Mama Ntilie.
Tuhadithie kidogo.
Mama Ntilie ni kitabu ambacho kilikuwa kinafundisha maisha ya watu fulani ambao ni watu wa kawaida sana katika jamii. Kuna watu wa aina mbalimbali. Hicho kilikuwa kinafundisha kwamba familia moja ambayo ina watu tofauti tofauti, baba na mama wana watoto wawili ambao wote walikuwa wanamtegemea mama. Mama akafanya biashara zake ili aweze kuwalisha watoto wake, lakini baba yeye alikuwa hela zake ni starehe. Kwa hiyo pale kinafundisha na kilikuwa kinanipa furaha pia.
Ni kitu gani hasa kilikusukuma wewe kuwa unapenda kusoma vitabu?
Ukisoma vitabu vingi huwa unajifunza kitu kutokana na maisha, maana kwenye vitabu vingi huwa vinaelezea story au vinaelezea maisha ya vitu fulani. Kwa hiyo nikisoma vitabu kama vitano, labda I think kwa wiki nzima nikisoma kitabu kimoja kimoja, kuna kitu napata, kwa sababu kila kitabu kinaelezea kitu fulani. Nitaweza nikasoma kitabu kimoja labda leo, labda nikasoma cha afya, nikasoma labda cha afya, labda kinaelezea malaria, nitajifunza jinsi ya kujikinga na malaria. Nitaweza nikasoma labda cha furaha, labda nilikuwa na huzuni, nikasoma cha kunifurahisha kitanifanya nitakuwa na happy, hata kama kuna kitu labda kilikuwa kinanihusu na mimi nikasoma kile kitabu na kinyo kinahusu kitu ambacho kinaniumiza, nitapata faraja.
Wewe ikatokea una huzuni, labda pengine furaha imeondoka, huwa unafanya nini ili kurudisha furaha yako?
Furaha yangu huwa nasikiliza muziki na nasoma na vitabu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo mawazo yale ambayo nilikuwa nayo yanaondoka, hayawi tena kichwani.
Na nini wito wako kwa vijana na watu wengine ambao bado hawajaanza kusoma vitabu?
Wito wangu kwa vijana wasome vitabu. Saa nyingine labda ni mazingira, unakuta mtu hawezi kusoma kwa sababu hana hivyo vitabu. Kama hana, anatafuta ambao anavyo. Na kuna wengine labda akae kwenye magrupu ambayo yanakuwa yanamsaidia. Unatafuta magrupu ambayo yanaweza kukushauri na ambayo yatakupa elimu ya vitu mbalimbali. So unakaa mwenyewe unajitenga nyumbani. Mimi nawaambia watu katika jamii au serikali inayotuzunguka. Wao wanapeleka ushauri sehemu wa kijijini au maana ni vijijini sawa, kuna mjini pia. Wao wanatembea kuwaelimisha watu kuhusu kujisomea vitabu vya aina mbalimbali, maana vina mafunzo ndani yake.
Na mtazamaji, huyo ni Aziza, na moja kati ya kitu alichotuambia kwamba anapokuwa na huzuni hutumia kitabu pia kumrejeshea furaha yake awali. Tafadhali endelea kusalia nasi, ni ndani ya Kurasa Darasa. Asante kwa kuendelea kusalia nasi ndani ya Kurasa Darasa. Kama nilivyokujuza hapo awali, leo tunazungumzia furaha. Na hapa niko na mdau ambaye pia yeye ni mpenzi wa kusoma vitabu. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Jitambulishe tafadhali.
Naitwa Idi Ramadhani Maneno.
Kati ya vitabu ambavyo umewahi kusoma ni vipi?
Viko vingi. Kuna vitabu vya tamthilia ambavyo nimekuwa nikivipitia, pia nimesoma vitabu vya hadithi mbalimbali. Kwa hiyo na vitabu vingi sana ambavyo nimevisoma.
Leo tunazungumzia furaha. Kati ya vitabu ambavyo umewahi kusoma, pengine umewahi kugusia kitabu chochote kinachohusiana na furaha?
Ya, nishakutana navyo, sio kukutana nacho, vingi tu.
Vimekuwa vikikusaidia kwa kiasi gani labda katika kupata furaha kwenye maisha yako ya kila siku?
Vimekuwa vikinisaidia kwa sababu nimekuwa nikipata elimu kupitia hivyo vitabu, kwamba wakati mwingine naweza nikapitia nyakati ngumu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikipita kwenye kile kitabu nikisoma, napata faraja kwa sababu kitabu kinazungumzia namna gani unaweza kupata furaha, namna gani unapokuwa huna furaha unaweza ukaitengeneza furaha mwenyewe. Kwa hiyo vinanipa elimu kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa sababu nakuwa na vitabu vingi, kwa hiyo nikivipitia huwa vinanirudisha kwenye hali fulani. Wakati mwingine pia naweza nikawa na furaha, lakini nikienda kusoma kile kitabu kinanipa nikiwa na furaha niwe vipi. Kwa hiyo huwa nina uzoefu wa kutosha katika eneo.
Kwa nini umechagua kusoma vitabu kama njia mojawapo ya kutafuta furaha?
Hapana, sisomi vitabu kwa sababu kunipa furaha peke yake. Nasoma vitabu kwa ajili ya kujiongezea kitu. Unajua unaposoma kitabu kuna kitu fulani kipya utajifunza. Aidha kiwe cha furaha ama cha huzuni ama cha kujifunza, chochote kile utakutana nacho. Kwa hiyo sisi huwa tunasoma vitabu mara nyingi. Sema mimi nasoma vitabu mara nyingi sana ili viniongezee kitu kipya kwenye maisha yangu. Ndio nakutana na vitabu vya furaha, vingine vya huzuni pia vipo, vingine vya kuchekesha. Kwa hiyo tofauti tofauti nakutana navyo. Kuna kipindi nitakuwa na wakati mgumu, labda sina pesa. Nikisoma kitabu ambacho kinanipa mbinu namna gani ya kutafuta pesa, au nikisoma kitabu ambacho kinanipa faraja. Kwa hiyo hivyo vilikuwa vikinisaidia kutokana na yale maandishi nikutana nayo kule, wale waandishi, kila mwandishi na uwezo wake. Nakutana nao, kila mtu ananiongezea kitu. Kwa hiyo vile vilikuwa vikinisaidia, vikinitoa kwenye nyakati ngumu na vikinirudisha kwenye nyakati za furaha.
Je, kuna haja ya jamii kuendelea kusoma vitabu hivi ili kutatua matatizo yao, sio?
Jamii inahitajika isome sana vitabu vya furaha, na naweza nikasema vya furaha ndo visomwe zaidi kwa sababu vinakujenga. Na wakisoma vitabu, hata hizi changamoto tunakutana nazo, utasikia watu wanajiua, watu wanapata magonjwa ya pressure, yataisha kabisa kwa sababu utasoma kile kitabu cha furaha kitakuongezea kitu kikubwa kuliko kusoma vitabu vya kutisha au vya huzuni. Kwa hiyo naishauri jamii isome sana vitabu vya furaha.
Hofu imetajwa kama kikwazo cha furaha. Kama jamii yetu, labda watu wengi katika jamii watakosa furaha, unadhani tutakuwa na jamii aina gani?
Tutakuwa na taifa ambalo niseme taifa ambalo litakuwa halina maendeleo kwanza. Tutakuwa na jamii ya watu ambao hawana, yani akili zao niseme kwamba labda kwa lugha nyepesi niseme tutakuwa na jamii ambayo imedumaa kwa sababu watu kusoma vitabu ambavyo vitatuendeleza. Kwa hiyo tutakuwa ni watu wenye hofu, tunashindwa kufanya jambo lolote ile kwa sababu tumetawaliwa na hofu, hatuna furaha, hatuna amani. Kwa hiyo ukikosa furaha huwezi kufanya chochote kile. Utabaki umekaa unasubiri tu matokeo yale hatima yako.
Na nini labda ushauri wako sasa kwa jamii kwa ujumla kuhusiana na kuitafuta furaha, wanaweza kutumia njia zipi hasa?
Ushauri wangu, cha kwanza, wasome vitabu ambao vitawapa furaha, kwa sababu wakisoma vile vitabu vitawasaidia kutatua changamoto zao mbalimbali ambazo zitawafanya wapambane na matukio ambayo yanapita kwa nyakati. Kwa sababu kama binadamu, changamoto ziko nyingi kwa binadamu ambazo anakutana nazo.
Changamoto kama zipi?
Unaweza ukawa na huzuni, lakini unataka utafute sababu ya kwa nini mtu una huzuni. Labda huna fedha, sawa. Labda unadaiwa. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha furaha kinaweza kitakupa faraja kwa sababu kitakupa hizo mbinu zote na kitakurudishia furaha ambayo ulikuwa nayo. Kwa hiyo watu wasome sana vitabu ili waondoe hofu, ili wapate furaha, wapambane na hali halisi ya maisha.
Mtazamaji, kufikia hapa mimi sina la ziada. Leo tulikuwa tukiziangazia nguzo tano za furaha maishani zilizoandikwa na mwandishi Christopher Msahala. Si nguzo hizo tu, wako waandishi wengi wameandika vitabu vyao kuhusiana na furaha. Na kufikia hapa mimi nakuwa sina la ziada. Shukrani za pekee zimwendee mtayarishaji na mwandaaji wa kipindi hiki Maureen Mnanago, bila kumsahau mpiga picha Emmanuel pamoja na Ahmed. Lakini pia dereva wetu siku ya leo alikuwa ni Mgumbaru. Kwa heri, endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika.